Kaka. Ndio hapo nilikuwa naongea naye hapa, ananiambia anakuja. Ah.
Nimefunguka sana. Yeah. Marcos yako.
Yakaja kuhamishia vitu tu ishakufa.
Na mimi nilifunguka sana nikaogopa.
Amelishakufa. Yakwamisha tu video.
Kwa majina naitwa Ali Ibrahim, ni kocha wa Bunda Queens. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, game imeisha salama. Japo tumepoteza lakini ndio mchezo. Kiukweli game ilikuwa ngumu kuzingatia ndio kwanza tunapanda ligi kuu. Tumekutana na timu ambayo ina uzoefu na wachezaji wake. Wachezaji Na uzoefu sana, wamecheza mashindano ya kimataifa, lakini yote haijatukatisha tamaa, turudi kwa nguvu.
Nini unafikiri kilikuwa tatizo kwa timu yako?
Nadhani ni psychologically hawakuwa vizuri kwa sababu kabla ya game kwa namna kuna wachezaji wetu wametoka kwa sababu kwa taratibu za usajili zilikuwa hazijakamilika. Hiyo ndio ilipelekea tukafunga magoli haraka haraka na tukashindwa kurudi mchezoni.
Asante.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama mechi yetu. Tumepata matokeo ya mechi yetu ya kwanza ya ligi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, lakini sio rahisi, ligi itakuwa ngumu kwa maana kila mtu amejiandaa. Tazama Bunda walivyo, wametoka kwenye ligi ndogo wamekuja kwenye ligi kuu, lakini wanapambana kuhakikisha wanaonyesha kile walichokuwa nacho. Kwa hiyo naamini inapokuwa hivi na mwendelezo wa ligi hii, basi naamini ligi itakuwa nzuri na yenye ushindani.
Umetoka kushiriki michuano ya kimataifa, pengine imekupa experience gani katika ushiriki wa ligi hii kwa msimu huu?
Unajua siku zote unapotoka kutoka kwenye ligi ya nyumbani ukaenda kwenye CECAFA ukaenda kwenye klabu bingwa, kuna vitu ambavyo unaongeza na changamoto kubwa unazipata kule. Sisi kama JKT tumeenda kwenye CECAFA tumekuwa mabingwa, lakini tumeenda kwenye Champions League tumekuta watu wa namna gani. Kwa hiyo tumerudi nyumbani kile tulichokipata kule, na tunarudi nyumbani kuonesha sisi ni mabingwa watetezi, tuna haki ya kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo naamini kile tulichokipata kwenye klabu bingwa tukaja kupata kwenye CECAFA, turudi nyumbani sisi kuhakikisha